Kizani kipindi cha kwanza tumepata nafasi mingi za kufunga na za kufanya mchezo kuwe rahisi. Unfortunately hatukuzitumia, lakini kipindi cha pili tukaja na nguvu na tukafunga goli la kwanza. Chenye kimetokea kila mtu amekiona. Nikizani watu wote wenye wako stadium na sisi, mtu mwenyewe ameona kama ilikuwa penalty, nikizani ni ref, na hapo siongelei hata penalty yenyewe wametuima wakati wanadondosha mchezaji wetu kwenye box. Kitu kikubwa watu wanatia resources mingi, timu zinajiandaa, timu zinaenda camp, tunaboresha wachezaji, tunaleta wachezaji wa kutoka nje, wachezaji wanapewa vitu vingi, sio kwa Yanga tu, kwa timu zote, kwa timu zote. Lakini tunaona kama kuna level zenye haziimariki na sio leo tu, sio kwa Yanga tu, ni kwa timu zote. Watu waisha complain sana, watu waisha sema maneno mengi, lakini so unfortunate. Lakini hata wanataka kutukatisha tamaa, sisi tunaenda kujiandaa, turudie, tuko kwenye hali bora kwenye mechi yetu ya kufuata ya Kagera Sugar.
Lakini kocha, nje ya maamuzi ambayo nalalamikia mwamuzi leo, amepoteza nafasi nyingi za wazi kama ilivyozoeleka, uwanja kuwaruhusu kucheza kwa spidi kama tulivyozoea.
Hatuwezi kusema kama ni uwanja, ukishika mbele ya goli mara tatu mara nne, unakosa nafasi ya kufunga, hawezi kusema kama ni uwanja, lakini biko kwenye ngambo ya mchezo, unaweza ukakosa wala ukapata, lakini nguvu yetu sisi tumeifanya, na tunaendelea na tutaendelea kufanya nguvu zaidi kwa kusema tufikie malengo yetu.
Ni kocha Cedric Kaze akitamba hapa katika dimba la Sokoine baada ya mchezo kumalizika na wananchi akiondoka na pointi moja. Amelalamikia zaidi maamuzi wa mchezo leo akisema kwamba ameharibu mchezo kutokana na maamuzi ya penalty ambayo anasema haikuwa sahihi, na ndicho ambacho kimeleta mtafaruku uwanjani. Mpaka sasa kumekuwa na mvutano, polisi wakishinikizwa wakamate baadhi hata wachezaji. Watu wa Mbeya City wamepandwa na jazba kiasi hicho, lakini si matokeo ya kufurahisha kwa upande wa timu ya Mbeya City. Sasa tuende kwa upande wa timu ya Mbeya City tuwasikize nao nini ambacho kilikuwa msingi wa matokeo katika mchezo hii leo.
Dakika 90 zimekamilika za mchezo dhidi ya Yanga. Ipi tathmini yako kwenye mchezo huu?
Usende speed speed. Najua unaelewa Swahili yangu sio yenu kama tumemshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi moja, lakini game imekuwa nzuri, game imekuwa nzuri, siwezi sema tu game imekuwa vibaya, lakini wachezaji wamejitahidi kuchezea kwenye instructions. Game imekuwa nzuri.
Lakini hamkuonekana kutengeneza nafasi nyingi ili hali mko nyumbani, kama mlikuwa mnatafuta sare.
Kwa mchezo wa mpira hakuna hata uko ugenini, hakuna ati wakati kwa mfumo wa ligi hakuna ati uko nyumbani unafunga unachukua na kuchukua point. Ndio.
Mmeridhishwa na matokeo haya ya sare nyumbani?
I can say we thank God that we have got a goal.
Na wachezaji watano kwenye kikosi cha kwanza ambao walisajiliwa wameanza. Nini ambacho, kwa nini uliwapa nafasi wao wote, nini ambacho wanapata bila?
Hiyo ni kitu rahisi, kila mtu ameona kazi yao. Sio kazi yao imekuwa sio mbaya, wamekuwa na kazi nzuri na wametupa matokeo.
Kocha akijibu swali ya kutumia takriban wachezaji watano wapya, anasema kazi yake imeonekana katika mchezo wa leo. Anatafuta mashabiki wa Mbeya City, lakini pia namwona mwananchi mkali wa VP. Wananchi wengi leo wamekasirika maamuzi ya penalty. Wewe ni mmoja wapo, tazama majina yako kwa faida ya msikilizaji.
Mimi naitwa Method Daniel Chem, lakini majina yangu ya ushabiki naitwa Akilimali Makame 21. Yeah.
Akilimali, mmepoteza pointi 2, mmeondoka na pointi 1. Mmeridhika?
Mimi binafsi sijalizika kwa mambo mengi sana. Sijalizika japokuwa uwanja haukuwa mzuri sana, lakini tujitahidi kwa kiwango chetu tukaweza kupata bao.
Dakika za mwishoni kabisa, lakini mwamuzi amefanya maamuzi ya sisi. Muuaji wetu leo ni mwamuzi. Mwamuzi amekuwa muuaji wetu, ametumaliza. Kwa sababu hii sare ni mwamuzi katusababishia, kwa sababu huwezi kutoa penalti dakika za mwisho mtu kakatulia nje. Yeye mwenyewe kasema foul, alafu lazima anakuja anaonyesha, anakuja kumwambia hiyo ni penalti. Kivipi vipi wakati ni nje ya box na tunaona kabisa kwamba michoro ipo inaonekana.
Lakini sio kwamba wananchi tu leo hamkuwa vizuri, maana hapo nazungumzia moja
Timu imejitahidi, timu imecheza vizuri kulingana na uwanja. Angalia wewe mwenyewe uwanja ulivyo, ni maji haya kabisa. Kwa hiyo siwezi kulaumu timu, lakini mimi nasema mwamuzi ametuua sana. Waamuzi waangalie kazi yao, kwa nini wanachezesha kwa maelekezo? Kwa mwamuzi wale popote pale alipo, hata kama ananisikia, mwamuzi leo amechezesha kwa maelekezo, inaonekana kabisa ametumwa. Yaani hii mimi imeniumiza sana. Kwa nini asiache tu timu yenye uwezo wa kushinda ishinde, anaamua kusababisha penalti ambayo hata sio penalti. Nashindwa hata kuongea, moyo wangu unaniuma sana, kwa sababu asingefanya vile. Kwani angepungukiwa nini? Angeweka faulo kama ilivyokuwa faulo. Si tuko naondoka na pointi 3, lakini mwamuzi kwa sababu hajaamua ndio maana tumekosa pointi 3. Naumia sana.
Hakimali akisema anaumia sana kukosa pointi 3 kwa sababu tu ya dosari ya mwamuzi wa mchezo. Nilikuwa natafuta afisa habari Bwana Shah hapa nizungumza naye dakika moja tu baada ya ushindi wa pointi 1. Kwa kwao ni ushindi wanasema, walikuwa wanahitaji pointi 1 katika uwanja nyumbani. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Mbashara kupitia Radio 1, hongereni kwa na pointi 1 nyumbani, maana pointi 0 si kitu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa game ngumu kwa kweli. Yanga si timu ya kubeza, lakini mpaka dakika 90 zinakamilika tumepata matokeo. Kwa hiyo si kitu cha kubeza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Game ilikuwa ngumu, uliona pia ile goli tulilofungwa na Yanga, goli la dhuluma kabisa la wazi, lakini Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumepata penalti, tumescore, tumerejesha. Lakini wao wenyewe baadaye kwenye television wakiangalia lile ilikuwa goli kabisa.
Na nyinyi mmebebwa, wanasema penalty ya kupewa.
Hapana, hapana, refa namna ile sasa mpira kwa namna hiyo hawezi kupasi penalti ya kubeba. Unafahamu Giants hao mambo yao mengi wanafanya kwenye soka. Kwa hiyo sisi hatukutegemea kubebwa, ndio maana tulipambana, tulifunga goli la dhuluma, tukakaza moyo mpaka dakika ya mwisho tukascore.
Mabadiliko ya ongezeko la wachezaji wapya umeonaje, ambao mko dirisha dogo takriban 8, wengine wakianza leo akina David Mwana.
Kwanza sita imebadilika, nimecheki game mpaka dakika 45 nikasema kweli sita imechange. Vijana wametulia, wana defense kwa nidhamu, wanashambulia kwa nafasi pale inapowezekana, na mabadiliko hayo kusaidia Pastor Tanasi na players wengine wengi pia. Kwa game imechange, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana, asante sana.
Hiyo ni afisa habari wa timu ya Mbeya City Sham Janja Khalid Msabaha ananipata kitamba hapa katika uwanja Sokoine. Sasa ni kheri tu uyapokea matangazo Khalid Msabaha kutokea barabara ya Siwa Mikocheni, Dar es Salaam.
Asante sana Hussein.
Wananchi wameondoka na